Unaangalia Juu Media.
Ni muda mwingine tena wa kupata wasaa wa zile 10 kali za soka kutoka Juu Media. Hujambo na karibu katika kipindi adhimu cha zile 10 kali za soka. Tunakuletea takriban dakika 5 za mambo 10 ya Maulid Mbappe kati ya Real de Bamako dhidi ya Yanga Dar es Salaam Africa. Namba 1. What a match. Wow, just wow. Hilo ndo standard tunaitaka kwenye Champions League yetu ya Afrika. Bravo kwa makocha wa timu zote mbili. Tumeenjoy mechi ya ushindani mkubwa sana. Namba 2. Well done Dickson Job. Well done na yule mchezaji wa Real de Bamako anayevaa jezi namba 23. Ameubonda sana mpira. Nafikiri Yannick Bangala Lutombo ana faida zaidi kiufundi akicheza kati kuliko beki wa kati. Namba 3. Mnamo tarehe 27 Februari 1995 katika mji wa Bamako nchini Mali, alizaliwa Diarra, goalkeeper wa Yanga. Yanga walimsajili kutoka Stade Malien ambayo ni mahasimu wa jadi wa Real de Bamako. Licha ya kwamba tulimuona Diarra, hivyo tulishuhudia mechi mbili. Mechi ya kwanza ya Real de Bamako vs Yanga na nyingine ni Diarra vs Real de Bamako. Well done and good performance Diarra. Ama kweli ulikuwa nyumbani. Namba 4. Yule jezi namba 7 na yule shilingi namba 23, wachezaji wa Real de Bamako ni wachezaji ambao wameonesha nia kujiingiza sokoni na kuuza kipaji chao. Nimewapenda jinsi walivyokuwa wakijituma. Kongere kwao, waongeze tu bidii. Namba 5. Nini mabeki wa Real de Bamako wangeweza kukifanya zaidi? Walivuja jasho lao kwa asilimia zote, lakini sekunde moja tu walimsahau Mayele. Mpira ulikuwa kwenye neti yao. Ule ni ubora wa viwango vya juu kabisa wa Mayele. Top play and what a goal. Namba 6. Nahisi Yanga walijua wamemaliza mechi na intensity yao wakaushusha kabisa, wakijua wamevuna alama 3 ugenini. Ila mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na matokeo yake yanafurahisha, lakini pia yanaumiza. Dakika 91 Yanga walifanyiwa ukatili kwa kurejeshewa bao na Kon. What a goal and what a finish. Namba 7. Unahisi kabisa pengo la Feisal Salum Abdallah Fei Toto linaonekana. Nahisi ni wakati wa Mastiki kuwaonesha mashabiki wa Yanga wasimisi Feisal Salum Abdallah Fei Toto, kwani Feisal Salum Abdallah Fei Toto na Fiston Kalala Mayele kulikuwa na combination mzuri ambayo ilikuwa anaufanya, hususan Feisal Salum Abdallah, yale maelekezo na zile pasi ambazo alikuwa anampigia Mayele zilikuwa ni pasi murwa na zingeweza kuwa mabao mengi kama ingekuwapo Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Namba 8. Mechi zenye kasi ya juu hupima levu ya utimamu wa mwili wa maamuzi. Refa alitaka kuzidiwa na kasi ya mchezo, lakini baadhi ya maamuzi yalifanywa bila uhakika na kuchelewa kufika kwenye matukio. Namba 9. Joyce Lomalisa Mutambala na Juma Shaban Sodaya Bemba, fullback right na left. Wow, kwa sekunde kadhaa wamenikumbusha zamani sana jinsi Ashley Young kwenye ubora wake. Utulivu mkubwa, walikosa tu kuweka krosi za viwango, ila kizuri walifanikiwa kuzuia jeuri za winga wa Real de Bamako. Namba 10. Mudasiru Yahya Abbas, what a performance na Yannick Bangala Lutombo. Wakati Real de Bamako wakilaumu idadi ya pasi walizopoteza viungo wao, wasisahau ubora wa pressing ya Muda na Bangala pale kati kati ya uwanja. Good play Muda na Bangala. Note, wanaweza kusema ni rahisi, ila wacha tuone. Ulikuwa nami Maulidi Sharifu Ali, mtangazaji wako pendwa wa Juu Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.